Huyu ameugua ugonjwa wa mpox. Tuliweza kumpatia matibabu na mgonjwa huyu aliweza kuendelea vizuri na kwenda kuendelea na shughuli zake. Julai mwaka huu tumeweza kupata wagonjwa wengine walioonyesha dalili za kuwa na ugonjwa wa mpox. Dalili hizo ni pamoja na kuwa na mapele sehemu mbalimbali za mwili ikiwemo usoni, mikononi na sehemu za siri, lakini wengine walionyesha dalili za kuugua kichwa, kupata homa, maumivu ya mwili ikiwemo misuli, na wengine walionyesha dalili za kuwa na vidonda kwenye maeneo ya koo ambazo ni dalili za ugonjwa wa mpox. Baada ya wagonjwa hawa kufanyiwa uchunguzi wa kina na kufanyiwa vipimo vya maabara, wagonjwa hawa pia waligundulika kuwa na ugonjwa wa mpox na baadhi yao walipatiwa matibabu na kupona na kuweza kuendelea na shughuli zao. Lakini mpaka sasa tunao wagonjwa wawili ambao wako kwenye kambi yetu ya matibabu hospitali ya wilaya Tunduru wakiendelea kupata matibabu ya ugonjwa wa mpox. Mpaka sasa tumekuwa na jumla ya wagonjwa 11 ambao walionyesha dalili hizo na kupatiwa matibabu. Hii ina maana kwamba Tunduru kwa sasa tunao ugonjwa huu ambao umekuwa ukipatikana maeneo mbalimbali ya kata na vijiji. Nitoe wito kwa wananchi wote wa halmashauri ya wilaya ya Tunduru waweze kutoa ushirikiano kwa wataalamu wa afya pale wanapofika katika maeneo yao kwa ajili ya kutoa elimu ya tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu wa mpox. Kama nilivyosema, dalili kubwa za ugonjwa huu ni pamoja na kuwepo na vipele ambavyo vinakuwa vikubwa, vinauma na saa nyingine vinawasha. Na vipele hivi mara nyingi vinakuwa sehemu mbalimbali za mwili ikiwemo usoni, mikononi, tumboni na pengine hutokea katika sehemu za siri.